I am pleased to offer a few words for you to get to know Colleges and Institutes Canada.
Nina furaha kuongea maneno machache ili mfahamu kwa ufupi kuhusu Jumuiya ya Vyuo na Taasisi za Canada, CICan.
CICan represents over 140 colleges and institutes across the whole country of Canada.
Hii ni taasisi ya Kikanada inayowakilisha vyuo na taasisi zaidi ya 140 nchini Canada.
For over 50 years, our colleges, our members, have been working in partnership with institutions just like this FDC and the FDCs of the Empowerment Through Skills program.
Kwa zaidi ya miaka 50, vyuo hivi ambavyo ni wanachama wetu vimekuwa vikifanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na taasisi kama chuo hiki maendeleo ya wananchi.
In these programs, we support institutions like this FDC to build their capacity in curriculum development, in teacher training, in student services, and so much more.
Kupitia programu mbalimbali, CICan huvijengea uwezo wa kuunda mitaala, kutoa mafunzo kwa walimu, kuwahudumia wanafunzi na kadhalika. Hili tunaita mbinu ya elimu kwa ajira.
We call it our Education for Employment program.
Tunaita mbinu ya elimu kwa ajira.
One of these programs is the Empowerment Through Skills program, or ESP, all across Tanzania and right here in Mto wa Mbu.
Moja ya programu hizi ni programu ya uwezeshaji kupitia ujuzi, Empowerment Through Skills Program, inayotekelezwa katika wilaya mbalimbali nchini Tanzania ikiwemo Monduli ambapo Chuo cha Maendeleo ya Wananchi cha Mto wa Mbu kinapatikana.
We are working with all of you to help ensure that young people have the bright future that they are working so hard to achieve.
Tunafanya kazi na vyuo vya maendeleo ya wananchi, asasi za kijamii na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na wengine kuhakikisha kwamba vijana wa Kitanzania wanatimiza malengo waliojiwekea, na tunawasaidia kwa kuhakikisha kwamba wanapata ujuzi wa ngazi za juu.
And we hope that everyone in the community will do more and more to encourage young women to enroll in technical training.
Kupitia uwezeshaji kupitia ujuzi, tunatumaini kwamba kila mtu katika jamii yake atafanya kila awezalo kuwahamasisha wasichana kujiunga na mafunzo ya ufundi stadi.
We all need to support them as they enter professions like auto mechanics, animal husbandry, and electrical engineering. I'm sure you will agree they can do it.
Sote tunapaswa kuwaunga mkono wanapochagua taaluma kama umekanika, ufundi umeme na ufugaji. Nadhani wote tunaamini kwamba wanaweza.
Do you agree?
Mnakubaliana na hayo?
Okay. You will hear more now about the safeguarding guidelines that the Ministry of Education, Science and Technology is launching today, and which I am proud to say that CICan was able to contribute.
Hivi karibuni mtasikia zaidi kuhusu mwongozo wa ulinzi na usalama ambao Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia unazindua leo.
Asanteni sana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.